Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka kinky style kama hii ambayo unaiona, na hii ni kabla sijaanza kusuka nywele yetu. Kumbuka nitatumia Afro Kinky kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, basi hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe, okay? Afro Kinky ni nzuri sana, utaitwist tu kawaida kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo italitegemea labda wewe utatamani nywele yako iwe ndefu au iwe fupi au ya wastani. Kwa ni wewe tu kupangilia na mteja wako. So, wakati na twist nywele yangu, naomba nikwambie kwamba inategemea, unaweza ukatwist ikawa clockwise au ikawa vinginevyo, lakini still bado itaonekana vizuri tu kwa sababu kutwist ni kutwist. Yeah, haina tofauti sana, lakini kuna sehemu nyingine ambazo nimekuwa nikikuelekeza twist kushoto tu au twist kulia tu, lakini hii utatwist vyovyote ambavyo kwako utakuwa upo comfortable. Yeah. Kama ni mgeni labda haujawahi kujiunga na YouTube channel hii, naomba nikwambie kwamba jina langu ni Farida Othman. Huwa tunafundisha vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo. Pia tuna chuo cha urembo ambacho tunajihusisha na masuala yote ya urembo, nikiwa namaanisha kusuka, kupamba maharusi na vitu vingine. So, kwa wale ambao mtahitaji kusoma kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000. Saluni kuna vitu vingi, lakini pia katika upande wa kusuka na makeup ada yake ni shilingi 300,000. Karibuni sana. Katika skrini ni namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana nasi. So, baada ya hapo tutakwenda kumalizia kutwist, lakini unaposuka nywele kama hizi sio lazima usuke kichwa kizima, kwa sababu mbele unaweza ukastyle kama hivi. Leo sisi tunasuka ni flat twist, kwa hiyo it depend. Mbele unaweza ukastyle whatever, yebo yebo, flat twist au vyovyote tu ambavyo utafeel comfortable au stitch. Si tutaweka ni flat twist upande wa mbele. Umeona flat twist ongezaji wake ni kama yebo yebo, lakini inasukwa njia mbili. Njia mbili nikiwa namaanisha ni kama nywele ambayo tumeitwist upande wa nyuma, ila hii itakuwa ni ya kulala. Umeona, unaisokota kisha unaitwist. Yeah, kwa wale ambao mtakuwa hamjaona vizuri, so nitarudia. Wakati wa kuongeza rasta utaongeza tu kulingana na size ambayo unaitaka, lakini usiongeze rasta nyingi sana zikakushinda kubalance kwenye mikono. Na unapo twist make sure nywele yako unaibana vizuri. Okay, just like this. Kwa tunaendelea kutwist. Okay, kama kutakuwa kuna swali, kuna lolote, basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini, na vile vile unaweza ukatuma message kwa wale ambao mnahitaji labda kujiunga na group letu la WhatsApp. Utatuma message kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen. Kwa hiyo unaweza ukaisave namba kisha ukajaribu kuwasiliana na sisi tukakuunga kwenye group letu ili tukaendelea kwenda pamoja, lakini sio tu kwenda pamoja, ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Okay? So ita take time kwa sababu nywele za kusuka upande wa mbele zitakuwa ni nyingi, lakini tutasuka tu baadhi kama hizi ambazo unaziona ili upate idea jinsi gani ya kustyle au kusuka upande wa mbele. Hii nywele bwana, I don't know, kwa watu wengine wanahitaji sijui ni kinky style, sijui kinky twist, flat twist, whatever, lakini all in all ni nywele nzuri. Rasta tunatumia ni Afro Kinky kutoka Darling Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukanunua ya kwako, yani mwambie tu nipatie kinky style kutoka Darling Tanzania, kwa sababu ni nywele ambayo kwanza ni laini na unapoisukia it's very, yani iko very smooth, haiumizi mikononi na vitu kama hivyo. So tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivyo ambavyo unaona. Unabana kisha unaongeza rasta, unazungusha hivi. Ya kulia inakuja kushoto, ya kushoto inakuja kulia, yani ya juu inakuja chini, ya chini inaenda juu. Nadhani hapo nimeeleweka. Lakini ukiwa unapandisha ya chini juu, make sure kwamba unachota na nywele. Umeona hii?
Unaishusha, unaichotea nywele, unaizungusha ndo unaipandisha juu. Cha kuzingatia, usiibie nywele, I mean usiibie rasta. Kwa mfano hizo nywele za juu za mteja hazipaswi kugusa, yaani unaisuka ile nywele ambayo ipo kwenye mstari tu. Okay? Na ili kujua inabidi ufanye mazoezi, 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 mazoezi ndio kitu ambacho unaweza ukakizingatia. Okay? Unaona? Just like this. Kwa hiyo tutaendelea kusuka sasa nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Okay. So, wakati namalizia hii nywele naomba nikupe attention kidogo kwa sababu tuna plani ya kuweka mawimbi upande wa nyuma. Mawimbi haya yanatofautiana. Naomba niendelee kusuka huku na kuelezea kuhusiana na mawimbi ili uelewe kitu gani naenda kukifanya. Katika mawimbi tunaweza tukatumia rollers za kali. I think kwa wale ambao mnatufuatilia, tushai kusuka nywele hii lakini tukatumia rollers za kali, na kitu ambacho nimenote ni kwamba wengi hatuna rollers za kali. Kwa hiyo wengi tunashindwa kujua ni alternative ambayo tunaweza tukatumia endapo tu hatuna rollers za kali. Kwa naomba nikwambie kwamba vipo vitu vingi ambavyo wewe unaweza ukatumia. Mfano, siku hii ya leo tunaweza tukatumia uzi. Na kwa hiyo kwa wale ambao huwa mara nyingi mnaulizia jamani rollers za kali hakuna, hakuna, hazipatikani. Kwa kama hazipatikani haimaanishi kwamba eti wewe usisuke nywele hii. Hapana. Kusuka ni iko pale pale, lakini pia inakupasa wewe kufunga na uzi kama hivi ambavyo unaona. Unafunga uzi kisha utauvuta kama ambavyo tunavuta utumbo, kisha utakwenda kuitia katika maji ya moto. Na maji ya hii nywele inabidi yawe ni maji ya moto, sio tu maji, yani maji yale ya moto ya moto haswa. Sababu hii nywele bana inataka maji ambayo yamechemka, tofauti na rasta, sababu rasta ulaini wake ni tofauti. Hii culture yake ni laini, lakini ni ina text fulani hivi. Kwa hiyo maji yake inabidi uyachemshe vizuri. Mwishoni nitafunga. Kisha utatia mwenye maji kama hivi. Sorry, sijaweka maji mengi kwa sababu na I need to show you. Kwa ni maji. Baada hapo utatoa na utaanza kufungua hizo uzi ambazo ulizifunga. Kisha hatua itakayofuata sasa nitakwenda kuonyesha jinsi gani ukifungua inakuwepo. Ukifungua hii by nature tu inakuwa tayari ina mawimbi. Umeona? Kwa hiyo tutafunga hizo nywele ambazo ni zote hizo, zote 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 zote. Inachukua muda lakini pia inabidi urelax. Kwa wale ambao tu ni wateja mtatamani kusuka nywele hii, tunasuka shilingi 55,000. Kila kitu kinakuwa kiko inclusive. Okay? Haya. Kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa, una maswali, una chochote, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini na nitakwenda kujibu kwa uzuri zaidi. Cha kuzingatia, una maji ya moto, hakikisha una taulo ambayo itakuwa ni safe kwa mteja wako ili usiweze kumuunguza mteja. Inabidi uwe na taulo kama mbili. Ya kwanza utamfunikia mteja, ya pili utashikia rasta baada ya kuitoa katika maji. Kwa hiyo uwe makini usimuunguze mteja wako. So baada hapo sasa nitakata na kuondoa uzi. Nywele yangu itakuwa ina mawimbi kama hii ambayo unaiona. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Baada hapo mimi nitakwenda kutumia spray special ambayo ni inasaidia kuweka nywele yetu au kuondoa vinyweleo ambavyo vipo katika nywele, and then nitaipaka tu vizuri kwa kurelax. Baada hapo nitakuonyesha muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Usisite kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Kumbuka Instagram Farida Makeup Artist, unaweza ukafollow page yetu ya chuo ya Farida Beauty Academy. Mbali na hapo Facebook ni Farida Makeup Artist na Farida Othman. Asante na endelea kuwa nasi.